This is BMTV online channel.
Wa BMTV Tanzania. Leo ni Pasaka, tunakumbuka leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 4, 2020, 2020. Leo ilikuwa ni ibada ya Pasaka duniani kote, watu wanasherehekea Kristo Yesu amefufuka. Sasa hapa ni Tegeta KLPT ambapo ibada ya BMTV Tanzania tulikuwa live. Kwa yule ambaye umetufuatilia tulikuwa mubashara kabisa. Sasa nina mtumishi wa Mungu hapa anaitwa Paul Gilbert. Mimi ni brother wangu, lakini kwa upande mwingine ana neno na yeye amepokea vipi Pasaka ya leo Kristo alivyofufuka. Kaka, habari ya uzima?
Habari ya uzima ni nzuri.
Ndio, Watanzania wanakutazama pale na una nini leo duniani kuna nini?
Duniani leo ni siku ya shangwe, ni siku ambayo Wakristo wote duniani tunakumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumeipokea kwa furaha na ushindi mkubwa kwa jinsi ambavyo Mungu ameendelea kutufanya tuwe wazima na tuendelee kuwa na afya njema.
Sasa dunia sasa hivi ina taharuki na wanaita COVID-19 kwa maana ya corona.
Naam.
Mataifa mengi yamezuia watu kutoka nje, lakini JPM amesema kwamba watu wakasali, watu wafanye kazi.
Ndio.
Wewe kama kijana wa Kitanzania, kama mtu mzima kwa kimo na maarifa, ni nini una message gani?
Mimi kwanza napenda kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo ameligundua hilo kwamba watu wasizuie katika ibada. Unajua Mungu ndio kila kitu. Unapomtumaini Mungu ndiye anakwenda kukomesha magonjwa na kutuponya. Hatari zote ambazo zinaletwa duniani, pasipo Mungu hakuna anaweza kutusaidia. Sisi tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuruhusu tuendelee kuwa na ibada, kwa kuwa tunajua ibada ndio njia pekee ambayo tukaendelea kumuomba Mungu na Mungu anakwenda kuliponya taifa letu na kuponya mataifa mengine. Na tunaendelea kumuomba Mungu tunapokusanyika katika ibada, kumwambia Bwana aweze kutuletea uzima na afya na kuiondoa hii corona ambayo imekuwa ni tatizo katika dunia nzima.
Ulitegemea rais angeweza kuruhusu hivi vitu wakati majirani zake na rafiki zake wamezuia?
Sikutegemea kabisa, na hapa ndipo ambapo imedhihirika kwamba tuna rais ambaye ni mcha Mungu na ni mtumishi wa Mungu. Ametugusa sana sisi watumishi wa Mungu, na tunaendelea kumwombea Mungu aendelee kumpa uzima na afya njema na kumjalia hekima kubwa kama ambayo ameionyesha, na tunaamini kwa kuruhusu huku Tanzania tutakuwa salama, kwa sababu maombi yanaendelea. Hata Mungu mwenyewe ameona kabisa kwamba mfalme wa nchi, mkuu wa nchi, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemheshimu Mungu na kumtii na kuamini kwamba Mungu ndio kila kitu.
Sasa kama JPM anakuangalia, tazama pale, unamwambia neno gani? Najua neno linalotoka kwenye kinywa cha mtumishi pia huwa lina vitu vikubwa sana katika kubadilisha mabadiliko ya mwili na roho. Unasemaje? Unawaambiaje?
Kwanza kabisa napenda kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu ambariki, ameidhihirisha hekima aliyonayo. Na pale ambapo tulimuomba Mungu wakati wa mwaka 2015 kwenye uchaguzi, Mungu alipotufunulia kumpata huyo, hakika Mungu hakukosea. Ni kweli kabisa ni rais mcha Mungu na ni mtumishi wa Mungu. Tunaendelea kumwombea Mungu aendelee kumpa hekima, aendelee kumpa afya njema, aendelee kulisimamia taifa hili kwa uadilifu na uaminifu, maana ni rais mtumishi wa Mungu huyu.
Kuna watu wanalazimisha kwamba atangaze watu wajifungie ndani kwa sababu watu tunakufa sana. Lakini sasa wewe kwa ulivyoanza kuongea, unafikiri unamshauri nini rais? Kwa sababu unajua ukiwa mkubwa mambo mengi yanakukuta. Unaweza ukashauriwa vibaya, ukashauriwa vizuri. Unasemaje?
Mimi kitu ambacho naweza nikamshauri ni kimoja. Kujifungia ndani sio solution. Kuna sehemu amefungiwa ndani na watu wanakufa, lakini sisi tumefunguliwa tunaishi. Mimi naamini kwamba kinachotakiwa tu ni kwa Watanzania kuendelea kufuata yale maagizo ya serikali na kufuata vile ambavyo tumeamuliwa na wizara husika, lakini kujifungia ndani sio solution. Kujifungia ndani sio sababu ya watu kutokufa. Ni nchi nyingi wamejifungia, lakini watu wanakufa. Issue ni kwamba tu kama rais alivyosema, tuendelee kumwomba Mungu na kufuata ushauri wa wizara husika.
Neno lako moja kwa Watanzania Pasaka ya leo.
Neno langu la mwisho kwa Tanzania siku ya leo ni waombee washerekee Pasaka kwa amani na furaha na waendelee kumkumbuka Mungu. Na Pasaka hii ni Pasaka ya baraka. Watanzania msiwe na hofu kwa ajili ya corona. Mungu yupo atuponyaye na corona, na Mungu yupo ambaye ni zaidi ya corona. Corona ni jina, itakiri Yesu ni Bwana, na Watanzania tutakuwa salama na utavuka salama. Watanzania, Pasaka njema. Mungu awabariki sana.
Amina mtumishi, Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Asante. Basi tunaendelea na kuongea na watu kadha wa kadha, lakini Na viongozi mbalimbali ambao huyu ni katibu wa kanisa anaitwa Mr. Alpha Buzenzeri, ni mtumishi wa Mungu ambaye anafanya vizuri sana. Najua ana mambo mengi, si unajua tena Pasaka imekwisha kufika, lakini watu wanataka wakapate pilau na mambo mengine kwa sababu mambo ya roho yamekwisha kutengenezwa. Sasa tuongee naye jambo moja ambapo yeye sasa ni kiongozi hapa KLPT Tegeta, atakuwa na neno kwa jamii pamoja na serikali pamoja na Watanzania kwa Pasaka leo. Mtumishi, Bwana asifiwe.
Amina.
Hii ni BMTV Tanzania, uko live, watu wanakutazama. Tunaamini kwamba ibada ya kwanza imekwisha hapa KLPT Tegeta na wewe ni kiongozi hapa. Kuna mambo mengi yanaendelea kuhusu, ulizungumzia COVID-19.
Yes.
Watu wanahisi wakisema hivyo kama inatishatisha sana. Neno lako ni lipi kwa Watanzania Pasaka leo?
Kwa Watanzania ni kwamba wafuate tu taratibu na maelekezo.
Ndio, wanakutazama pale.
Wafuate taratibu na maelekezo ambayo serikali imetoa kwa upande wa kufuata taratibu za kunawa mikono, kukaa umbali unaotosheleza kwa ajili ya kujikinga. Lakini jambo kubwa la msingi, huu ni wakati wa muhimu sana wa Tanzania kuomba, kwa sababu vitu kama hivi vinahitaji msaada sana wa Mungu. Ni kweli kuna watu ambao, kuna nchi ambazo zina teknolojia ya hali ya juu, wana uwezo wa hali ya juu kujikinga kwa namna yote, lakini bado tunaona maambukizi ni makubwa sana. Si kwamba njia ya kujikinga kwa njia hiyo tu inatosha, bado msaada wa kimungu ni wa muhimu sana. Kwa kila mtu aombe kwa bidii sana. Hiki ni kipindi ambacho mwanadamu anatakiwa aombe, kwa sababu wakati tunapomkimbilia Mungu ndipo Mungu anapohitaji uwepo wake. Mungu hafanyi kazi na wajuaji. Mungu anafanya kazi na watu ambao ni wanyenyekevu, watu ambao wanakubali kwamba kuna uwepo wa Mungu. Pale kwenye uwepo wa Mungu, Mungu anatusaidia. Na sisi tunashukuru kweli kwa umoja wa Rais. Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli ameonyesha dhima kwamba yeye anaamini uwepo wa Mungu katika taifa lolote. Na kwa sababu kama kiongozi wa nchi amesema kwamba tuombe, na sisi tuko bega kwa bega kuomba kwa ajili ya taifa hili. Na tunaamini kabisa, kwa sababu Mungu anayeishi, aliyeumba mbingu na nchi, anaweza kuiondoa hii corona katika nchi ya Tanzania, na watu watashangaa na watakwenda kuona mkono wa Mungu. Na huyo ndio Mungu tunayemwabudu siku zote, kwa sababu ni taifa la pekee sana lenye amani. Hii amani si kwamba tunaijenga sisi, ni kwa sababu Mungu wetu yupo, anaishi milele yote, kuanzia mwanzo wa nchi ya Tanzania mpaka mwisho wa nchi ya Tanzania hii. Wakati Mungu anarudi, bado tunaamini nchi yetu itakuwa salama na corona itaisha katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tuko live kama tunavyokuambia. Hii ni Pasaka ambapo Wakristo tunaamini kwamba Bwana amefanya na amefufuka leo, amefufuka kweli kweli. Sasa mtumishi, JPM Rais wa Tanzania ameruhusu watu wafanye kazi zao, ila tahadhari zinazotolewa na mamlaka kwa maana ya Wizara ya Afya zizingatiwe. Marafiki zake wengi mipaka mingine wamezuia watu wasisali, wamezuia kazi zingine ziendelee, lakini maambukizi na vifo tunavisikia vinaripotiwa. Unaona nini kiroho?
Unajua katika ulimwengu wa roho watu wanashindwa kuelewa. Kwa mfano huyu virus huwezi kumuona kwa macho ya kawaida. Maana ni kwamba kuna vitu vingine vya ziada vinatakiwa vifanyike. Yaani kama virus huwezi kumuona kwa macho, maana ni kwamba hata uwezo wa kumzuia ni mgumu kwa akili za kibinadamu. Kwa hiyo rais mpaka anasema kwamba shughuli zote ziendelee za kiuchumi, kwa sababu yeye anaelewa na yeye mwenyewe alikiri kabisa kwamba corona ni kiumbe mdogo sana kwenye uwezo wa Mungu. Maana kama Mungu aliumba vyote, unajua Mungu ameumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Hata corona ni kiumbe kisichoonekana, kiko ndani ya uwezo wa Mungu. Kwa hiyo hakiwezi kikasababisha sisi tukashindwa kuendelea na shughuli zetu za nchi za kujenga uchumi, kwa sababu kila taifa linaongozwa na Mungu na uongozi wetu unawekwa na Mungu. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa Magufuli kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili jambo hakulitamka kwa uwezo wake, ni kwa sababu kuna nguvu ya Mungu iko ndani yake, na kwa sababu alipewa dhamana ya kuongoza hili taifa. Mungu ambariki sana, na sisi tutaendelea kujenga uchumi tukiamini kabisa kwamba corona haitotufanya sisi tuzuie kujenga uchumi kwa sababu ya ugonjwa. Tutaendelea kutumikia nchi na tutafuata taratibu zote na nchi ya Tanzania itasonga mbele.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania.
Tunawapenda Watanzania wote, tushikamane, tumuombee rais wetu, tuiombee taifa. Tunawapenda sana.
Asante, Mungu akubariki.
Amina.
Oh yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, tumekuwa live kutokea hapa kanisa la KLPT Tegeta ambapo ibada ya leo ilikuwa live hapa BMTV Tanzania. Kila kitu kimekwenda vizuri kabisa kwa sababu ujumbe uliokuwepo ulikuwa unahusisha kufufuka kwa Yesu Kristo, ambapo tumelishwa neno kiroho tumejazwa, lakini sasa ni wakati mwingine wa kwenda kuangalia vitu vingine vinaendelea, lakini umeweza kuwasikiliza viongozi akiwemo Pastor Mathayo Hezron Muna ameweza kuongea mambo mbalimbali ikiwemo kwamba wito wake kwa nchi na mtazamo wake baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JPM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ameweza kuruhusu watu waweze kuabudu, hakuweza kuzuia mipaka.
Lakini tahadhari za Wizara ya Afya ziendelee kufanya kazi. Mimi hapa kutokea hapa kanisa la Tegeta KLPT, basi mimi nakushukuru sana. Inanyesha lakini tumehakikisha kwamba tunakuletea kila kitu ambavyo kiko vizuri sana. Mimi hapa naitwa Peter Luse, mwanzisha mwendo. Hii hapa ni Gospel Platform, kila kitu kilikuwa poa sana. Mungu akubariki sana.
This is BMTV online channel.